Mkono kwa mkono hadi peponi, kaambiwa sema utakalo halirudi nyuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Azmina binti Abdulwaheed, ni msanii kutoka visiwani Zanzibar. Kazi yangu kubwa mie ni msanii. Baada ya hapo ni mama wa nyumbani tu, sina kazi nyingine ambayo najishughulisha nayo baada ya usanii.
Uzingatie hatari, siku yako ikijiri, mauti hukufikia.
Azmina kama Azmina, kwanza watu wengi labda leo niwafahamishe kama wafahamu, mimi si Mpemba wala si Mzanzibari, ila mimi ni mtu wa Kilwa. Kwetu ni kisiwani, ila ni mtu wa kisiwani, ila si Mzanzibari wala si Mpemba, isipokuwa familia yangu kubwa ipo kule, nimelelewa kule, yani ni kila kitu kule, isipokuwa mimi ni mtu wa Kilwa, Kilwa Pande ndo kwetu kabisa. Na kwetu mimi asili yetu, kwanza kwetu mimi mashehe wengi sana, yani kiufupi kwetu sisi ni mashehe kupitiliza. Kwa hiyo asili yangu mie mtu asiweze kushangaa mimi na sijui ilikuwaje akawa naimba, kwa sababu mwingine anaweza kashangaa, ha, ilikuwaje yule akaimba, lakini mie mtu akiniona hawezi kusema sijui kwa nini yule kaimba, kwa sababu kwetu mie ni asili, wazee na wazee na mashehe ni hivyo, mambo ya twari yani, au niseme dufu, ni asili yetu hiyo. Na babangu mie ni shekhe tu mkubwa, alikuwa kipindi hicho kwa sababu ameshafariki, na mie mtoto ndo nimerithi mpaka leo alhamdulillah inaendelea kuimba, kwa sababu katika kuimba unajua tuna njia nyingi ambazo tunapita. Leo umekutana na huyu, kesho umekutana na huyu, na ndio maana nimefikia hapa kwa ajili ya kuzunguka kwingi, kwa sababu ukikaa tu peke yako sema eti Azmina naimba nikae tu Unguja, siwezi kuwa na vitu vingi ambavyo navijua. Lakini mpaka leo hii nimefikia hapa, nazunguka sehemu mbalimbali kujuana na watu, na ndio maana alhamdulillah nimefikia hapa sehemu ambayo nipo.
Kifo chake Mukhtari, zingatio letu pia, kafariki jamadari, nani atayebakia?
Safari yangu mie ya kuimba nilianza 2016, ndo nilianza rasmi ni kuingia studio kuimba. Hapo nyuma tu nilikuwa naimba nini, yani madrasani, yani kwenye madufu ndo nilikuwa naimba, lakini kuingia studio rasmi ni 2016 ndo nimeingia.
Imedhihirika yenu ndoa, zimefurahika familia, wanashereheka kwa pamoja.
Yani labda kwanza niseme kwa sababu hicho kitu wallahi nilikuwa nakipenda. Nilikuwa nikitizama kasida na waona watu wanaimba, basi mimi nilikuwa nikiswali na muomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, natamani niwe kama yule alikuwa kwenye TV, yani nilikuwa na enjoy. Basi na yeye ninafanya tu vile vituko, utakuta ni sijui labda nijifunge niwe naimba nafanya vile kama mtu anavyofanya kwenye TV. Yani nilikuwa na enjoy sana nikimwona mtu anaimba, akasema ya Rabbi nijalie na mimi nifikie kama yule. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu unajua kila anachokuomba, yani unachomomba Mwenyezi Mungu anakujalia kile unachokitaka kikiwa cha kheri, Mwenyezi Mungu anakujalia anakupa. Basi ilikuwa tu ni mambo ya kupita pita kujuana na watu. Kuna siku tu nimekaa, kuna mtu akanipigia simu, bwana tuingie zetu location. Ilikuwa si studio, tuanze tu location, japo tu uonekane. Sasa na mimi yale mambo nayapenda, nikaona hata kama sijaimba acha tu nikatinge tinge nionekane. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa njia rahisi ya mimi kuingia kwenye kuimba. Na maana nikaenda katika video, ilikuwa ni nini tu vikundi vikundi tu, ilikuwa si yani watu rasmi. Nikawa nipo nimeingia pale, baada ya kuona wale nikawa siwaelewi. Unajua ukishapita hapo unajua upite wapi. Baada ya kuona hapa mimi siwaelewi, ndo nikatafuta njia nyingine ya kutoka mimi kama mimi, na ndo nilipoiona njia nzuri iliyo sahihi, na ndo nikaanza kuimba.
Imedhihirika yenu ndoa, zimefurahika familia, wanashereheka kwa pamoja.
Safari yangu hii nisiwe yani mtu wa kutokutoa shukrani. Mume wangu, yani hakuna mtu ambaye siwezi kumsahau, kwa sababu kabla hajawa mume wangu Yeye ndio ambaye alioniongoza na kunipeleka mpaka studio. Nikafanya albamu yangu ya mwanzo kabla haja mume wangu, na mwisho wa siku akaja akawa mume wangu, yani yeye, hakuna mwingine. Yeye na mpaka leo ananiendeleza kwa sababu anajua mkewe anapenda nini, ananiendeleza na ndo nipo mpaka leo mnaniona naendelea. Wallahi sana sana na sana, kwa sababu naamini kuna watu walikuwa hawajui, si nilikuwa mimi napiga madufu, si naenda shughulini naimba kama kawaida, lakini kuna watu walikuwa hawajui kama kuna mtu anaitwa nani, Azmina. Lakini sasa hivi najivunia, ukipita sehemu watu hata hawajui, unasikia tu yule mtu akunyosha, yani na enjoy, nasema yani leo hii nimefikia hapa, na enjoy kitu kama kile. Kwa hiyo kaswida imenifanya kwanza nijuane na watu tofauti, nijue watu wanaishije. Unajua kila kitu chako mtu kinakufahamisha watu wanaishije. Kwa hiyo kupitia kaswida nimejua watu wanaishi vipi, kwa sababu kaswida pia ni njia hapo ya kumfanya binadamu ajue watu wanaishije. Kwa hiyo mimi naenda sehemu mbalimbali kwa kupitia kaswida. Kwa hiyo ndo napata kujua watu wanaishije na nchi yangu naijua pia, maana sehemu nyingine unakuwa hufiki, lakini kwa kupitia kaswida nafika sehemu ambazo mimi nilikuwa sijawahi hata kufika. Kwa hiyo kaswida ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nakipenda na sitarajii kukiacha, labda Allah atakaponichukua, lakini sitarajii kabisa kukiacha kwa sababu kipo ndani ya nafsi yangu yani, na kimenifikisha mbali sana. Kaswida si kama ndo kimaisha, yani mimi nafanya tu kwa sababu napenda, lakini seti kwa sababu ya maisha au kaswida inanifanya mimi niwe ninakula. Hapana, isipokuwa tu napenda. Kaswida imenifikisha Mwanza, kaswida imenifikisha Morogoro, nimefika alhamdulillah, na kaswida hiyo hiyo imenifikisha Dar es Salaam, na mara kwa mara huwa nafika Dar es Salaam kwa kupitia hiyo kaswida, kwa sababu ningekuwa sipo katika, ningekuwa hata kama ningekuwa ndo nakuja Dar es Salaam, lakini nisingekuwa nakuja kama inavyonifanya kaswida nije. Yani ni kaswida na sehemu mbalimbali, na nitaendelea kufika hizo sehemu.
Furaha zimewajaa wazazi na familia.
Yani katika kaswida natamani sana niwe Azmina kuliko hivi. Yani nikisema Azmina kuliko hivi haimaanishi kwamba sio Azmina. Nataka niwe Azmina kuliko hivi, yani niwe msanii mkubwa, yani kama Maher Zain. Yani ukifika yani mtu ajote, huyu ni Maher Zain. Yani sehemu yoyote ile, yani ndo nataka nifike huko na tasnia yetu ikue zaidi na zaidi. Zipo kwa sababu kama ningekuwa sina juhudi hata hapa nyie msingenijua. Ni juhudi ambazo ninazifanya na naendelea kuzifanya, na ndio maana mnanifahamu. Kwa hiyo insha Allah nitazidi kuwa na juhudi zaidi na zaidi na nitafikia kwa ninapopataka. Nakumbuka katika interview yangu ya nyuma ambayo mlinifanyia, nilisema kwanza kitu kimoja, nidhamu. Nidhamu ni kitu kizuri sana katika kila sehemu. Naamini kama ningekuwa sina nidhamu, wallahi thumma wallahi nisingefika popote, kwa sababu unaweza ukawa msanii wa kaswida mzuri, una sauti nzuri, lakini nidhamu huna. Umekuja mara hii umeitwa, umefanya dharau unazozijua wewe. Mtu anatamani, natamani sana nimuite Azmina, lakini yani ile lakini ile inawakwamisha watu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo pamoja na watu, napendana na watu alhamdulillah. Yani mtu kwanza mimi akiniona siku moja tu anatamani anione tena mara pili, kwa sababu sura yangu ya bashasha, napenda kucheka na watu, nawapenda watu, hata kama mtu hanijui, lakini nikimuona tukishakuwa pamoja tunazoeana, tunakuwa tuko pamoja, na ndio maana mimi nafika mbali na mbali. Sina majivuno kabisa, yani usihofu kuhusu mimi. Mimi sina majivuno, mtu yoyote nakuwa naye, na popote pale mimi nafika, mtu anaponihitaji, pakiwa ni sehemu ya kheri tu, basi mimi nafika bila mashaka yoyote, na ndio maana mpaka leo nimefika hapa na naendelea na mambo yangu kama kawaida.
Usijione hodari ukamua sijalia.
Ndoa wallahi haijanipunguzia, maana mimi mume wangu mwenyewe yuko katika mambo hayo. Kwa hiyo ndio maana kila siku tunazidi kufanya mambo zaidi na zaidi, na ndio maana tumetoa kasida yetu mpya kuonyesha kwamba Azmina hajafa hata kama kaolewa, lakini hajafa kabisa katika mambo ya tasnia ya kaswida, na nitaendelea zaidi na zaidi Fanya mambo ya kaswida.
Usijione hodari ukamua sijalia.
Ile project ndo maana nikasema yani Azmina hana tabu, ni mtu wa bashasha na mtu yoyote anafanya naye kazi. Yule ni msanii lakini ni yeye kaamua kujiweka katika upande ule, yani kutoa freestyle wenyewe wanasema sijui vijana. Yani ni freestyle ya vile. Kwa hiyo kaniambia Azmina bwana, tunataka tutengeneze kitu hichi na hisi nikikuweka hapa wewe utakuwa unanifanya kitu. Mimi nilidhani sitoweza. Akanambia hamna, unaweza bwana. Nikamwambia basi sawa, tukutane tufanye japo jambo kidogo. Nikasema basi inshallah. Tukakutana kwa uwezo wake Allah, hatukufanya hata zoezi kusema sijui tumeitana tukafanya zoezi sijui siku ngapi siku ngapi. Nimeenda kwa ajili ya kwenda kufanya jambo na jambo limekuwa ndo lile la mke mwenza inshallah. Tumelifanyisha na limekuwa na watu wameliona vizuri na limepokelewa na kinakuja kitu kuliko kile cha mke mwenza. Kaeni tayari tu musikilize ujio mpya wa Azmina. Maana unajua mimi nabadilika na kwa hivi na kwa hivi. Yani niko hivyo. Na mtu yote ambaye ananitaka katika mambo yake asione tabu kabisa, tuko pamoja.
Huyu tu hata wewe na ukome, kuvamia vamia waume za watu na kukanya na ukome. Icho kisura gwidu cha mekapu, nenda kwenu ukakanywe, una ulichonizidi bibi we na kukanya na ukome.
Ukweli upo. Ile ni kazi alitaka mwenyewe, ushafahamu eh? Lakini kwenye nafsi yangu kweli upo, si unajua tena. Mimi bado mdogo bwana, sitaki mke wa pili. Kwa hiyo pesa yake ikawa inarudi ile aloifanyia na faida akaipata, basi naamini soko lingekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi ningefanya hilo kwanza, kulitengeneza soko la kaswida likawa kubwa, halafu pia ningetizama na nidhamu katika kaswida, kwa sababu hili ni jambo la Kiislamu. Kwa hiyo ningetizama bwana, ningewaambia watu bwana, kaswida sasa hivi iwe hivi iwe hivi, yani unaweka mkataba huo kaswida yani unaichukua ile kaswida unaitizama, bwana, hichi kitu katoe kiweke hichi. Naamini soko letu la kaswida lingekuwa zuri na watu wangezidi kuzipenda. Kwanza nasikitika sana kwa sababu hao watu wengi sana wapo, najua hata sisi tulikutana nao, lakini mimi nikawa nafanya kama siwaoni. Ila tunawaambia wasikatishe watu tamaa, kwa sababu hakuna mtu ambaye alianza akawa anajua. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, halafu ndipo ukakua ukakua na kukua na kutoa vitu ambavyo vipo katika mbuyu. Kwa hiyo mimi nawaambia jamani, wasiwakatishe watu tamaa. Hakuna aliyekuwa anaijua katika sijui kaswida anajua kuimba, hamna. Watu sote ndo sie sie. Mtu ukiona kama hajui bwana, muite mfahamishe, basi kesho atakuwa yupo kama wewe, hata kama hayupo kama wewe, lakini atakuwa tu yupo karibu na wewe. Kwa hiyo tusikatishane tamaa jamani. Hakuna aliyezaliwa anajua, sote tu tulikuwa tunaanza hapo hapo. Kwa hiyo naomba tusikatishane tamaa kwa sababu sote ni wanadamu, no kukatishana tamaa.
Tumeumbwa na Jalali tuje kumuabudia,
Aiseme sina nafsi ya kuchukia kupitiliza, yani nilivyo. Hamna. Yani mie ni mwingi sana wa kusamehe, nachukia alafu napotezea. Mambo mengi mazuri tunafanyiwa jamani. Kikubwa hapa nilipo nahisi ni kitu kikubwa zaidi ambacho nimefanywa ambacho mimi siwezi kukisahau. Yaani kufikishwa hapa nilipo Azmina kama Azmina leo najulikana, na wewe ambaye unanitizama mpaka leo unajua kama mimi ni Azmina na ni mtu gani. Basi hichi kitu ninakipenda zaidi kuliko hata vitu vingine vyovyote.
tukaletewa Rasuli apate kutuokoa. Tutende yalo mazuri yale tuloamriwa.
Comment ambayo mimi nakutana nayo utasikia mtu anakuambia acha kuimba bwana, kaeni sijui mpikie waume zenu, yani ni kama hivyo. Hiyo comment inanikera sana unajua, lakini Sina cha kufanya. Yaani nikiambiwa Azmina unaimba vizuri, Azmina ukiwa katika location unatulia, unatabasamu mzuri, wallahi najisikia raha sana. Najibu tena kwa nguvu zote.
Swala tano tuziswali, kufunga na zaka pia, masikini tuwajali, Mola ataturidhia.
Azmina kwanza ni mke mstaarabu, mke msikivu, mke mtulivu. Japo kuna watu ambao wale wanahesabu miezi na siku, mimi naomba waendelee tu kuhesabu, inshallah waendelee mwaka na miaka, bado tupo. Lakini mimi ni msikivu sana kwa mume wangu, na ndio maana tupo pamoja mpaka leo, na inshallah kwa uwezo wake Allah tutazidi kuwa tunaendelea kuwa pamoja. Mume wangu ni mume bora sana, na ndio maana pahali kokote naenda, yaani kokote, lakini kwa ridhaa yake, sio kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe. Hanikatazi kwa sababu anajua mkewe anapenda sana kuimba, na ndio maana inapotokea bwana kuna show sijui sehemu fulani, ananiambia tu mke wangu kama ni jambo la kheri basi nenda. Na ndio maana nampenda sana mume wangu kwa sababu hajawahi kunikataza vitu ambavyo mimi navipenda na ni vya kheri, hajawahi kunikataza. Kwa hiyo mume wangu mimi ni mume bora kabisa. Katika waume bora basi mume wangu mimi nambari moja.
Masikini tuwajali, Mola ataturidhia.
Yaani katika kasida mimi hajanikwaza kwa sababu anajua napenda, hanikwazi kabisa. Yaani vingine vyovyote ni mambo tu katika ndoa yapo, lakini katika kasida anajua kabisa hapa nikimwambia sende itakuwa tafrani. Kwa hiyo mimi katika kasida hajawahi kunikwaza na ananiruhusu, na sehemu nyingine tunaenda sote. Sijaona nini kwa sababu yule mume ushafahamu eh? Si kila pahali, pengine amehisi labda kuna kitu kinaweza kikatokea, kwa sababu mimi hajawahi kunikataza, alafu mimi nimeona ajabu kuniambia bwana tulia. Kwa hiyo nikahisi labda kuna kitu kahisi.
Kwanza kauli wote wamekiri kuishi wawili, harusi mashallah. Kwanza kauli wote wamekiri kuishi wawili, harusi mashallah. Mashallah, mashallah, harusi njema. Mashallah, mashallah, imetimia.
Mimi nina kasida nyingi sana, na album tatu. Na album ya Tuendai Safari, na album ya Misukosuko ya Ndoa, na album ya Walipanga Swafu, na nyingine kwa njiani.
Na Mola kahari atawapa kheri, muishi vizuri, harusi mashallah. Na Mola kahari atawapa kheri, muishi vizuri, harusi mashallah.
Naipenda kasida yangu Walipanga Swafu, naipenda kasida yangu As-Salatu ala Nabi, na hii Mkono kwa Mkono. Nazipenda sana. Sio kwamba nyingine sizipendi, lakini unajua kuna kitu kupenda zaidi, yani hivyo. Mimi bwana nampenda sana dadangu Ukhti Arafa. Nampenda sana na sana na sana. Yani sana. Kwa sababu napenda anachokifanya. Najisikia raha. Yani mimi najisikia amani hata nikienda sehemu kama sijaimba kiimba yeye najisikia raha, tunaona kama ndo nishamaliza kila kitu. Nampenda sana kakangu Huraira anachokifanya, na yeye pia ni moja hapo kati ya sehemu nilipofika hapa, na yeye pia kapigania mpaka mimi leo niko hapa. Napenda anachokifanya na ninapenda uimbaji wake. Namwambia nampenda sana kwa ajili ya Allah. Lakini
Mashallah, mashallah, harusi njema. Mashallah, mashallah, imetimia.
ukinitaka mie Facebook natumia Azmina binti Abdulwaheed, Azmina Abdulwaheed, na Instagram natumia Azmina Abdulwaheed. Huko kwengine YouTube yangu mimi kama mimi sijafungua, ila mume wangu anayo. Ukitaka kazi zangu ukiandika Bin Khamis utakuwa umepata kazi zangu zote kabisa bila matatizo yoyote.
Dada unakwenda kwako, enda za maisha yako.
Mashabiki zangu mimi naambia wasinitupe mkono, waendelee kunipenda, waendelee kupenda na kazi zangu, wasiniangushe kabisa. Mimi nawapenda kama wanavyonipenda wao. Walipanga safu kwa mtume ndege wakacheza, walipanga safu kwa mtume ndege wakacheza, Kwa usikivu wa maneno yenye kupendeza, kwa usikivu wa maneno yenye kupendeza, yenye kupendeza. Kaambiwa sema utakalo halirudi nyuma, kaambiwa sema utakalo halirudi nyuma.
Kifo chake Mukhutari, zingatio letu pia, kafariki jamadari, nani atayebakia? Usijione hodari ukamua sijalia, usijione hodari ukamua sijalia.
Ni ubuyu wa Ukhti Mwana, unapatikana kwa bei ya shilingi 1000 tu. Yaani ni ubuyu mtamu, una ladha halisi. Karibu.
Ni kweli Ukhti Mwana Ubuyu ni ubuyu wenye ladha maridhawa na pilipili kwa mbali utakaofanya mdomo wako uchangamke na siku yako uione nzuri pamoja na familia yako. Ukhti Mwana Ubuyu sasa upo sokoni, unapatikana kwa gharama ya shilingi 1000 tu. Kwa wale wanaohitaji kwa jumla na rejareja, wasiliana kwa simu namba 0654 296 609 au 0692 651 194. Ukhti Mwana Ubuyu sasa ndiyo habari ya mjini.